Kwa hiyo wewe kugombana tu kidogo ndo tayari ushaleta mwanamke. Na nishaelewa maana yako. Ndio maana ukuwa ukiongea kila muda tu, niondoke tuachane, ili mradi tu upate uhuru wa kuwa na huyu mwanamke, si ndio?
Kaka Dozi, mwanamke ndo huyu?
Ndio.
Sawa, wifi. Mimi ni mdogo wake, naitwa Sasha. Kwani hakuwahi kuambia?
Sawa, aliwahi kuniambia.
Basi mimi ndo mdogo wake. Na kingine wifi, kilichonileta hapa, nimesikiza taarifa zenu na nimekuja hapa kwa ajili ya tatizo lenu. Sasa kaka Dozi kanipigia simu akiwa kwenye wakati mgumu sana, ndio maana nimekuja nimalize tatizo hili. Wifi, unaweza ukanielezea kuna tatizo gani?
Na imekuwa vyema wifi yangu nimeukuta hapa. Na imani kama mwanamke mwenzangu kuna kitu utanisaidia. Unajua mimi nampenda sana Dozi. Lakini hapo awali nilikuwa na mwanaume mwingine ambaye nilikuwa na mahusiano na yeye. Lakini tushaachana. Cha ajabu yule mwanaume ni king'ang'anizi. Hataki hata kuniachia, hataki kunipa hata uhuru niwe na mpenzi wangu mimi. Amefikia hatua anaanza kumfuatilia hadi Dozi. Na haswa hicho ndo chanzo kikubwa mimi na Dozi kufikia hatua tunaanza kununiana. Napiga simu zangu hapokei, tuma meseji hataki hata kunijibu.
Kwa mimi ninavyoamini wifi, sio rahisi mtu akufuatilie kama hujala chake au hauna mahusiano naye ambayo kwamba akufuatilie. Labda kuna baadhi ya vitu ambavyo bado vipo vinavyofanya yeye anazidi kukufuatilia wewe na hahitaji wewe na mahusiano mengine. Labda umekula vitu vyake au kwenye mawasiliano bado mna mahusiano, ndio maana.
Wifi yangu, yule kaka ni king'ang'anizi. Unajua haelewi. Mwenyewe mpaka sasa hivi bado najiuliza aliyemwelekeza hapa ni nani? Mpaka nashindwa kuelewa. Ila usema ukweli wifi, mimi nampenda sana Dozi na sipo tayari kuachana naye. Mimi moyo wangu wote nimewekeza kwake. Mimi siwezi kuwa na wanaume wawili. Ingalia kuwa mimi ninao moyo mmoja tu. Naomba unisaidie kwa hilo wifi yangu.
Bado hujanishawishi sababu haiwezekani. Yaani mtu tu akufuatilie bila kujua kwamba kuna sababu gani ambayo ipo. Inawezekana bado mna mawasiliano. Sababu haiwezekani, yani sio rahisi. Wifi, unajua kwamba hili ni tatizo. Yaani kwako wewe na kaka Dozi kuna tatizo kubwa sana litawakuta. Sababu anavyozidi kukufuatilia hivi, mwisho atakuja kufanya kitu kibaya au amfanye kaka Dozi kitu kibaya. Kwa hiyo wifi, jitahidi kuwa makini sana, na ikiwezekana hata mawasiliano, hata namba yake block, usiwasiliane naye tena. Na hata kama kuna kitu chake ulichukua, mrudishie ili mmalizane salama, ili mambo yasiende kuwa mengi. Sijui unanielewa? Jitahidi sana.
Nimekuelewa wifi yangu. Katika hilo ondoa shaka kabisa.
Ni sawa, mimi ninachokuomba usionyeshe upendo wa kinafiki. Leo uko kwa Dozi, kesho uko kwa yule, utaleta matatizo. Ila mimi nakuhakikishia kama wifi yako nitakuwa sawa sawa na wewe. Dozi atakuwa sawa. Sijui unanielewa? Sawa wifi yangu, nitakusaidia katika hilo.
Upendo utabibu, mapenzi matibabu, wendo ndege miti nyota tua kwenye kiota changu, siunywi mchuzi shamba la maboa, sukari tamu ndio nikupe mua, sikupimi utamu chukwa, Na wewe ndo tamu yangu.
Mambo mama mtu.
Poa mzima.
Ah, shwari, inakuwaje?
Kwa poa.
Unaelekea wapi?
Kwenda pale kwa Mashura.
Yaani nilipokuona tu natokea kule unakuja huko, yani jinsi ulivyoona nyama nyama hizo nini mama mtu. Ah, namba hii pisi kali ya hii pisi ya kwenda mwanangu, ndo mambo yangu haya. Wala. Mwenzangu simamisha hapa tubonge kidogo. Huko unaishi wapi?
Mitaa pale juu.
Ah. Yaani nilipokuona tu moyo wangu kama mtoto mzuri kama wewe. Ndio yani jinsi ulivyo nyama nyama nini zile ndo mambo yangu mimi napendaga kishenzi yani.
Kweli?
Ah, kabisa. Yaani mimi sina ujanja tena kwako ya.
Usiniambie hivyo mwenzako naona aibu.
Unaona aibu wapi bwana wewe? Wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi bwana. Mtoto mzuri kama wewe bwana. Ngie namba zako basi.
Sawa.
Nijazie namba mnyamwezi hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Sasha.
Sasha. Ah, una jina zuri kama wewe mwenyewe yani. Sasa ngoja nikwambie kitu. Baadaye nitakupigia. Sawa eh? Afu nitakuelekeza uje mazingira gani nini tubonge fresh.
Sawa.
Nakutegemea mama mtu. Au sio? Baridi wewe. Hii ndio vitu vyangu mwanangu, nyama nyama nini hizo ukishika shika ile ah, hatari yani.
Ooh, ooh, hey. Najinamia, nashika kichwa, yaliyo kichwani ni mengi. Niliyemtegemea awe furaha yangu, ndio chanzo cha matatizo. Vile alinimenda wangu moyo ulihifadhi, vipi niwe mjinga akinichoka aniweke wazi, anasingizia kazi. Akirudi ajali kama kuna mimi simoni, akichati labda ningehisi amepata mwingine. Hofu yangu ananishiti labda, ndo maana pati muda wa kuwa na mimi. Moyo unafukuta, unataka mapenzi. Nahitaji muda, muda wa kuwa na mimi. Nipe muda wa kufurahi na mimi. Muda, muda, niwe na muda na wewe. Muda, muda, muda wa kuwa na wewe.
Shem kama shem.
Ah.
Nini? Una shida gani?
Sina shida yoyote.
Umekula?
Nimekula.
Mbona mdomo kabisa wewe umekauka?
Nimekula. Shemeji.
Wewe hauna umu.
Siumwi.
Unajua nikwambie kitu shem. Unajua wewe kuna kitu nakikosea sana. Leo nataka nikwambie. Unajua kuna wale wa malkia ambao walitajwa, wale wa malkia ambao walitajwa kwenye vitabu. Kuna wale 10. Ni wako wengi lakini kuna wale 10. Sasa kuna wale 10 alafu pia kuna wale watatu. Wale watatu. Sasa wale watatu sasa
Ushaanza kunidanganya.
wewe upo, nisikize, wewe upo, ila kitu kimoja tu ambacho kinakukosesha point. Unaweza ukatoka kwenye wale watatu. Wale watatu wale muda wote walikuwa na smile. Ushanielewa?
Muda wote wana smile, yani wao hawajali, yani hawajali chochote. Unajua mwanamke ni mtu wa kutokujali, yani anatakiwa muda wote awe anatabasamu. Sasa wewe unataka utoke huko, utakuja kuwa wa 100. Cheka. Chiki, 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 chiki. Hicho ndio kile unatakiwa muda wote. Una fly bwana. Maisha yenyewe yako wapi Hashem? Shauri yako.
Muda, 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 muda. Ah, yeah, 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 yeah. Ooh, hey, oh, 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 oh. Muda, oh. Ooh, muda, oh. Yeah, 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 yeah.
Mke wangu unanikosea sana. Unazidi kunikosea. Hivi wewe mwanamke, unataka nikuonye mara ngapi ili upate kunielewa? Hivi si ndicha kuzuia kukaa sehemu kama zile na wanaume wewe? Hivi umeanza kumzoea shemeji yako? Huo karibu umeanza lini? Nauliza.
Ni kama tunavyofanya siku zote. Hujawahi kunisikiliza, hata kama nikikwambia ukweli huwezi kunisikiliza.
Ah, kumbe unanifanyia makusudi, si ndio? Hivi unajua ni picha gani inajijenga hapa?
Nisamehe mume wangu.
Wewe. Hivi unataka nianze kukupiga eti? Unataka nianze kukupiga? Sasa unataka niwe nakwambia mara ngapi upate kunielewa? Wewe mwanamke wewe. Sitokuja kurudia tena kuongea hilo swala. Na uliweke akilini. Umenielewa?